Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom, shalom. Ninakuja tena siku ya leo katika siku yetu ya Zungumza na Siku Yako. Zungumza na Siku Yako katika madhabahu hii ya Zungumza na Siku Yako. Nami niko tayari. Bwana Yesu, vuvia nguvu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante kwa maana wewe ni mwema. Ninaamini kabisa siku ya leo uko pamoja na mimi mtoto wako Dr. Nabii Mary Anthony Komba mchungaji. Ninakuja mbele yako katika madhabahu haya ya Zungumza na Siku Yako ambayo ninaanza kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Baba, nasema asante kwa maana Mungu umenipa kibali cha kuongea na wewe siku ya leo, cha kuongea na watoto wako siku ya leo, cha kusema nao, cha kueleweshana, cha kufundishana ya maneno ambayo umenichagulia na ukaniwekea kwenye kinywa changu siku ya leo. Ninakuinua wewe Bwana peke yako, ninakutukuza wewe Kristo peke yako, ninakuabudu wewe mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wewe hakuna kama wewe Jehova. Wewe ndiyo kimbilio letu na ngome yetu, kwa sababu unatuondoa katika ile vita vya katika ulimwengu wa roho. Na siku ya leo, e Bwana, ninasimama kuondoa vita vya katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kuondoa vita vya kiroho sasa. Basi siku ya leo tunaenda kuving'oa, siku ya leo tunaenda kuviharibu, siku ya leo tunaenda kuvisambaratisha, siku ya leo tunaenda kuviua mpaka majivu na kuvitupia baharini, vikafe, tunavizika na kuvichimbia shimo. Wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe. Ndiyo maana Bwana tunaenda kusema na wewe siku ya leo. Ndiyo maana Bwana tunajenga mahusiano na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajua kwamba wewe ndio kimbilio letu, tunajua kwamba wewe ndio ngome yetu. Baba, tunapita katika mateso mengi. Angalia hawa watoto wako, angalia hawa wamama wa baba, angalia hawa wakaka wa dada, angalia hawa wanafunzi, angalia hawa wafanyabiashara, angalia hawa wafanyakazi, angalia hawa wanaofanya kazi maofisini, angalia mameneja, wakurugenzi, angalia hata hawa waziri wa bunge, angalia hawa Bwana Baba, ukawaponye katika jina la Yesu. Wanapita katika shida, e Bwana. Kuna vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa roho vimepandwa na yule adui. Siku ya leo tunataka kuving'oa na kuviharibu, tunataka kuvisambaratisha na kuviua katika jina la Yesu Kristo. Mwangalie mjasiriamali huyu, mwangalie mama ntilie huyu, anahangaika e Bwana. Basi siku ya leo mwangalie hata huyu machinga katika jina la Yesu Kristo, anahitaji nguvu yako siku ya leo. Baba, achilia nguvu zako, achilia Baba, utuvarishe silaha zako kupitia Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka wa 18. E Bwana, umeongea na sisi siku ya leo e Bwana, nasi Bwana tunaenda kuongea nao huo mstari, nasi Bwana tunaenda kuvaa katika driri ya haki kwenye vifua vyetu, na tunaenda kuwa na haki e Bwana. Baba, asante Jehova, achilia damu yako takatifu siku ya leo Baba, wakasafishe watu wako siku ya leo, safisha hili anga siku ya leo, safisha kila kitu ambacho kitakuja kuzuia maombi haya, watoto wako wasifunguliwe, watoto wako wasipone, watoto wako wasibarikiwe, watoto wako wasitoke kwenye lile giza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako iliyoshinda vita, ile uliopigwa mijeredi 39 1, e Bwana Yesu Kristo, tunahitaji ile damu iliyotoka kwenye mgongo wako katika jina la Yesu Kristo, ikatusimamie, ikatuletea ushuhuda, ikawe ni alama kwetu. Ile damu iliyotoka katika ubavu wako, ukatoka damu na maji.
Maji. Basi siku ya leo e Bwana, hiyo damu na maji tunahitaji e Bwana, ikatusimamie katika maombi haya, ikatutoe katika ulimwengu wa roho, katika kila kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho na kila kilichoanzishwa ya kwamba vitupate sisi, havitatupata katika ulimwengu wa mwili na damu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunaenda kuangusha ngome zao, tunaziangusha ngome zao, tunaziangusha ngome zao kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuharibu kila mpango wao, tunaenda kuharibu kila nia zao, tunaenda kuharibu kila visasi vyao, tunaenda kuharibu kila mipango ambao wanatukwamisha nyuma. Siku ya leo tunaenda kuzungumza na siku yetu kwa habari ya vita vya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunaenda kutoka huko siku ya leo. E Bwana, tunaenda kuondoka huko katika jina la Yesu. Tunaenda kuondoka katika vita vya kiroho katika jina la Yesu, katika vita vya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Tunaamini ya kwamba Mungu unaenda kufanya. Tunaamini ya kwamba Bwana unaenda kutuokoa. Tunaamini ya kwamba Bwana unaenda kutung'oa. Tunaamini ya kwamba Bwana unamtuma malaika wako Mikael, anaenda kututoa, anaenda kupambana na lile giant ambalo limewekwa kama mlinzi kutulinda katika miili yetu ili tuumwe tu. Siku ya leo tunaenda kumsambaratisha, tunaenda kuliondoa lile giant lililowekwa kuzuia kazi zetu. Tunaenda kuliondoa lile lipepo linalozuia ndoa zetu zisiwe na amani. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunaenda kuondoa yale magonjwa ambaye adui ameyapanda kwenye miili yetu, kuanzia katika ulimwengu wa roho. Uliota ndoto alafu unakula kitu, uliota ndoto una kidonda kwenye mguu wako, alafu baadaye kikatokea. Siku ya leo tunaenda kuondoa hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Hizo ndoto zote ulizoziota katika ulimwengu wa roho na zikajitokeza katika mwili na damu, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuvikataa, tunavikataa, tunavikataa, tunaving'oa na kuviua kwa jina la Yesu. Uliota unaumwa wewe, uliota unakimbizwa wewe, uliota unakula vitu ambavyo havistahili kula, siku ya leo tunaenda kuvifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo aliyoshinda vita. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ukasimame na sisi siku ya leo. Tunakwenda kushambulia katika ulimwengu wa roho na kila jambo lililopandwa kwa ajili yetu siku ya leo tunaenda kinyume nalo, na kila hukumu iliyofanyiwa katika ulimwengu wa roho na kila vikao vilivyokaliwa katika ulimwengu wa roho, ili tusambaratike, ili tusielewane, ili wewe uwe wa ajabu tu, ili wewe uwe maskini tu. Haijalishi ni mizimu ya upande wa baba yako kwa baba yako, haijalishi mizimu ya upande kwa mama yako wa mama yako, leo tunaenda kuiua katika jina la Yesu Kristo, na ikazuia wewe usiendelee, na ikazuia wewe usisonge mbele. Siku ya leo ongea na siku yako katika kusambaratisha vita vya ulimwengu wa roho, na uondoke katika vita hiyo, na uishinde katika vita hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema asante Bwana kwa kuniletea mafunuo hayo. E Bwana, uondoke leo katika vita vya ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Ng'oka sasa, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka katika jina la Yesu. Hawana mamlaka kukushikilia. Leo nasema katika jina la Yesu, hizo pingu nazifungua kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho ninakufungua hizo minyororo kwenye miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzima sasa, ninatamka wewe ni mzima. Hakuna adui atakayekuja nyuma wala mbele kukupiga na panga lao. E Bwana Yesu, wewe umeokoka, umefunguliwa na Bwana. Haijalishi wewe umetoka kwenye dini gani, ninasimama sasa kukuombea katika jina la Yesu. Toka, toka kwenye giza hilo, toka kwenye ulimwengu wa roho walikokuweka, kwenye hilo gereza walilokuweka, kama walivyomweka.
Petro akastukia ametolewa na malaika, yuko katika barabara katika jina la Yesu. Alifikiria ni ndoto, yuko katika ulimwengu wa roho, lakini Bwana alimtuma malaika wake kuja kumwondoa. Na mimi ninaamini siku ya leo utatoka kwa jina la Yesu, utatoka kwenye hilo tatizo. Tatizo lako ni nini mama? Tatizo lako ni nini baba? Tatizo lako ni nini dada? Tatizo lako ni nini kaka? Tatizo lako ni nini mwanafunzi wa sekondari, chuo na primary, vyuo, katika jina la Yesu. Leo ninasema na wewe utatoka huko. Haijalishi waliiba akili zako, haijalishi walikufanya wewe mtoto uvute bangi uhangaike. Siku ya leo nakung'oa kwa jina la Yesu, ninakufuta kwa jina la Yesu. Nenda ukavae silaha zako sasa. Waefeso 10 mpaka ile 18, 9 mpaka 20, katika jina la Yesu Kristo. Yaba sanda raba saya rabo seke rabashika yakasaka rabashaka yabasanda rabasaya o ribo sekete rabashia rababababababa ribo sekete. E Bwana Yesu, tangaza uzima kwa watoto wako. E Bwana Yesu, wang'oe kwenye hilo jalala walikotupiwa. Ukoo una ukoo ambao unataka tu wawe maskini. Wa ukoo, kuna ukoo wanaidiana wakifika miaka kadhaa, kila wanapofika miaka 30, kila wanapofika miaka 50, kila wanapofika miaka 60. Ninatoa hiyo kauli, ninaitengua katika ulimwengu wa roho. Hakuna kufa, utaishi ili uzungumze na uhadisie matendo ya Bwana yalivyokuwa matamu na mazuri. Ninatamka katika jina la Yesu, hakuna agano lolote lililofanyika katika ulimwengu wa roho kwako wewe unaonisikiliza. Nasema hakuna, katika jina la Yesu. Ninasambaratisha maagano yote yaliyofanyika kwa waganga wa kienyeji, kwenye miti mikubwa ya ukoo, kwenye vichuguu vya ukoo, kwenye mito ya ukoo, kwenye bahari ya ukoo, kwenye maziwa ya ukoo, kwenye pori la ukoo, kwenye anga la ukoo, kwenye wingu la ukoo, kwenye ardhi la ukoo, kwenye njia za ukoo, kwenye hali ya hewa ya ukoo, kwenye makaburi ya ukoo. Siku ya leo, siku ya leo ninatamka, haijalishi ni njia panda au kwenye viwanja vikubwa au kwenye magofu, kwenye majumba, ninatamka siku ya leo, hivyo vikao vya katika ulimwengu wa roho walivyosema ya kwamba wewe uumwe, walivyosema ya kwamba wewe utakufa, walivyosema wewe hautaendelea, walivyosema hautapata kazi, walivyosema biashara yako haitaendelea. Kila unaposonga hatua mbele unarudi nyuma. Siku ya leo ninasema hivi, haya yote niliyotamka, wewe unayenisikia unafunguliwa siku ya leo. Haijalishi umelala kitandani unaumwa, ninasema haijalishi unaumwa nini, wewe ni kiwete, leo utatembea. Ninasema wewe hauoni macho, ni kipofu, utaona. Shika macho yako sasa. Ninasema shika mkono wako, nenda kashike macho yako. Leo utakuwa kama yule Bartimayo aliyomtafuta Yesu. Nasema natamka sasa na kunyoshea mkono wangu katika jina la Yesu Kristo. Nafungua hayo macho sasa. Kipofu toka! Wewe joka unapofusha hayo macho, nimekugundua kwa jina la Yesu. Hiyo sumu uliyoweka kwenye hayo macho, upofu uliomtegeshea kwenye hayo macho, ninasema hayo macho funguka sasa. Ninasema hayo macho yataona sasa. Wewe uliomfanya awe bubu, uliomfanya asiongee, umemwekea paralaizi ya mdomo, umemwekea paralaizi ya upande mmoja wa kushoto. Sasa siku ya leo anakuwa huru kwa jina la Yesu, anakuwa huru, hawi bubu, na atamka maneno vizuri. Nasema joka kufa kwa jina la Yesu, ambao umeachama mdomo wako, ninakuingiza moto wa Roho Mtakatifu. Mwachie huyo baba, mwachie huyo mama, mwachie huyo kaka, mwachie huyo dada, awe huru sasa. Namfungua kwa jina la Yesu.
Jiconnect na Mungu wako kila asubuhi ili kile kitu ambacho ulichowekea katika ulimwengu wa roho viondoke. Ndio maana ninaongea na wewe kila asubuhi kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Utanipigia simu namba 0710400744. Email kombamary431@gmail.com. Utanikuta niko Kiluvya kwa Komba. Ukitaka maombi njoo tuombe. Ukitaka ushauri njoo tutashauriana.